Oho!
Vipi mzee Jazo Jazo?
Mzee wa dudu kama kawaida, upo kwa Mama Queen, umeshaagiza vitu, umeshaagiza vitu eh?
Niambie mzee mwenyewe. Na mambo yanaendaje? Nipo kwa Mama Zuchu bwana hapa. Najilimbua sasa unaona ule tena? Ah, kama kawaida mambo yetu tena.
Eh?
Ndio yale yale mambo yetu bwana.
Sasa mbona mdogo wangu hujamwagizia?
Ah, huyu tena wa mhudumu. Mpe kama ilivyo.
Kama kawaida yetu. Ah, ni wewe
Bosi karibu.
Mpe kama ilivyo.
Karibu bwana, niko nini bwana?
weka jina la bandia hapo, unatumalizia hewa eh, weka jina la bandia eh, kama kawaida, weka kila kitu.
Nitaweka bwana. Unaenda utakuwa natoka. Nini tena? Nikuagize.
Mzee wa dudu.
Unajua bro, mtaa wangu nimehama eh, maneno sana.
Umehama eh? Umehama wapi?
Sasa hivi niko Sinza,
Ndio maana tuonani bwana ndugu yangu bwana. Vipi lakini maendeleo?
natembea nimekaa eh bwana, walinijaza wakanijaza tena.
Unatembelea matako? Ah, ndugu yangu mambo safi bwana. Umejazwa.
Maji kuna eh, kwa kijana wangu upo miaka mingi sana wewe. Wenzio wanakuja wanapotea, wewe upo tu.
Hapo hapo bwana.
Sasa najua uondoke ili watu gepu lako lizibwe.
Hapo mama ntilie, baba ntilie tena.
Eh, ushakuwa mama ntilie.
Mhm.
Baba ntilie.
Na sasa hivi 50 kwa 50.
Karibu bwana. Sasa karibu.
Eh. Sukari. Nipe sukari.
Ah, sukari.
Bwana, sasa hivi mambo magumu.
Ah.
Hiyo chumvi. Ah, sukari.
Ali bwana.
Sasa hivi mambo magumu.
Bwana mbaya kabisa. Hali sio shwari bwana.
Ila tupambane, tupambane, tupambane.
Bwana, hali sio shwari kabisa yani.
Tupambane.
Sasa mama anabana sana huyo.
Jamaa vipi leo? Kaleta unga.
Ah, babu vipi?
Leta sukari.
Eh, mhudumu.
Wewe vipi bana? Chakula. Eh? Tunaweza kikana kidogo. Eh? Eh, huko tunaendelea kupiga mambo. Baba, sijakuagiza unga. Sukari. Anafanyaje huyu?
Lakini mama nani? Sukari iko wapi?
Simuelewi leo hayuko sawa kabisa huyo.
Mheshimiwa, sukari imeisha bwana. Sukari imeisha.
Sawa. Kwenye hela yenu nitakata.
Hamna shida. Eh.
Eh, bwana.
Da, ndugu yangu bwana, tupo bwana. Vipi?
Bwana, unajua ninunua kiwanja.
Mm. Wapi hiyo?
Maneno haya.
Pande zipi hizo?
Sema hicho kiwanja kina mgogoro.
Mm. Tatizo nini tena?
Ni cha polisi. Ndugu wote hawaelewani.
Aha.
Kila siku ngumi ngumi. Nikataka nikupigie simu wewe.
Du.
Nikasema hivi namaliza.
Ndio, hamna shida.
Unakumbuka kwetu Tanga?
Nakumbuka
Kila baada ya nyumba tano.
nyumba mganga, nyumba choko.
Sasa nishamaliza.
Ndio.
Nikimaliza hapa hivi. Na ingia zangu.
Ndio.
Unakumbuka tena mimi?
Ndio.
Eh. Na sasa hivi
Mimi bado nipo bwana hapa. Ah, una drive, una drive matako?
eh baba.
Ah, mzee wa dudu. Ah.
Unaona Mama Queen?
Namuona Mama Zuchu huyo.
Mama Queen.
Atalogwa. Chapati si mchezo hizi.
Mama Queen.
Hizi chapati nakwambia kama za mayai.
Mama mwenye jina lake mjini.
Bwana wewe mwenye ubora wake. Yuko na mwanae Zuchu.
Naona vitu vyetu hivi.
Mambo yetu hayo ya kuongeza ongeza damu.
Eh? Sasa la ya hii kitu unatia chumvi, unaweka na kakitunguu kidogo.
Mm. Ndio.
Mm.
Sawa sawa.
Wasiweke mambo mengine nyanya nyanya tambi hapana.
Ah, mbaya hiyo mbaya inakuwa.
Na kwenye mambo yetu iko vizuri.
Mhm.
Eh, iko vizuri kwenye mambo yetu. Eh, hii heshima ya ndoa.
Unajua vile. Najua hiyo. Najua hiyo mzee wangu.
Za dudu, piga vitu.
Niambie mzee wa dudu. Twende kazi.
Mimi nimeongea na Wachina, nataka nianzishe kilimo cha mbu.
Mm. Du.
Mm.
Si mchezo bwana.
Nataka nianzishe kilimo cha mbu, tulime mbu pote hapa.
Utakatika walio?
Nataka nilime eka 200 za mbu.
Sasa malaria sitazidi duniani hiyo.
Eh?
Malaria sitazidi duniani.
Ah, sasa wale mbu na wafuga mimi, na walima mimi, sio wa kung'ata binadamu.
Mm. Mhm. Kumbe unang'ata nini sasa?
Wale sasa nitakuwa nakusanya damu badala ya kwenda hospitali kuchoma choma sindano.
Aha.
Eh.
Ah, bwana ndugu yangu.
Mimi ndo mzee wa wadudu.
Ah, mzee wa dudu. Mzee wa jazo jazo.
Eh, bwana.
Ah, naambia ndugu yangu bwana. Tupo bwana ndugu yangu bwana.
Safi kabisa. Mimi nakukimbia.
Hamna shida bwana ndugu yangu bwana.
Mdogo. Soma kwa bidii. Unaelewa? Mambo sasa hivi ni magumu. Usidanganyike na hivi vijana. Piga nini? Kitabu. Sawa? Ukiwa vile kitabu. Eh, kitabu. Haya. Mzee wa dudu.
Mzee wa dudu.
Simu zite.
Hamna shida bwana ndugu yangu. Tutawasiliana bwana.
Simu zite.
Tutawasiliana bwana ndugu yangu bwana.
Pamoja.
Sawa sawa.
Eh?
Bwana. Sasa na nini?
Mimi naondoka.
Sasa bosi.
Mimi sio bosi wako, bosi wako Mama Queen. Mzee wa dudu vipi?
Acha umalize nini?
Nimekuwa bosi wako kidogo.
Eh, bwana tatizo nini?
Lipa bwana.
Lipa.
Eh.
Una control number?
Control number ndio nini?
Eh?
Ndio nini?
Si umeniambia nilipe?
Mhm.
Nalipaje? Control number au nalipa kwa jina gani?
Si umeshakula?
Eh.
Umeshiba hujashiba?
Sijali, unalipia.
Risiti?
Eh.
Yaani risiti wewe ulipotoka nyumbani kwenu umekutana na risiti?
Unalipia. Unalipia.
Sina. Babu wewe.
Hao wana serikali namba ngapi? Eh?
Acha bwana wewe. Wewe lipa bwana.
Kila bidhaa unayonunua dai ana risiti nilipe.
Risiti. No, risiti mzee.
Hivi alivyokuja kula amedai risiti hapa.
Ah ah.
Una risiti?
Babu wewe.
Mimi kijana.
Na wewe bwana, wewe umeshakunywa chai, umeshakula chapati.
Eh.
Wewe lipa tu, hamna mambo ya risiti.
Risiti ipo. Eh.
Unataka risiti?
Eh.
Wewe kutoka nyumbani kwenu umekuja na risiti hapa?
Basi kama wewe jeuri na mimi jeuri.
Ah.
Mzee wa dudu.
Niambie ndugu.
Mwambie mimi mchawi.
Amini.
Nimeloga watu wamepotea juu ya bahari.
Yaani
Ndio.
Haya.
babu umeshiba? Bwana njoo.
Bwana.
Njoo bwana, njoo bwana, njoo rudi hapa.
Bwana.
Una risiti?
Umeshakula.
Una risiti?
Umeshakula.
Usinifanye nikafanya kilichotokea mwaka jana.
Umeshakula. Umeshakula. Lipa. Mambo ya risiti TRA kule kwenu. Nataka nikuwe.
Usinifanye nikafanya kilichotokea mwaka jana.
Sasa ngoja nikuoneshe hapa hapa. Kuna mtaa wa pili namuita mwenyekiti sasa hivi. Unaniita kwamba eti nini? Risiti. Usiniogopeshe. Usiniogopeshe.
Mpigie simu mwenyekiti, mpigie simu mwenyekiti.
Nitakuua. Nitakuonyeka.
Usishike bana, mpigie simu mwenyekiti.
Nitakuonyeka. Nitakuonyeka.
Mpigie simu mwenyekiti.
Simpigii. Mwenyekiti yuko mtaa wa pili hapa. Hotelani.
Muite, muite mwenyekiti.
Mwenyekiti!
Muite mwenyekiti.
Mwenyekiti!
Unanitisha nini wewe?
Mwenyekiti!
Kuna nini tena huko?
Njoo, njoo.
Kuna nini?
We. Nitakumamata.
Kuna nini?
Huyu nitamamata.
Kuna nini? Eh? Kuna nini?
Eh bwana, mimi nimepata chakula.
Eh. Eh.
Hapo kwenye kulipa nimemuuliza ana risiti.
Eh. Risiti?
Ana risiti.
Ah. Wewe hebu nielezee vizuri. Maana unajua mimi naacha shughuli zangu nakuja hapa kuwasikiliza matatizo yenu. Hebu nielezee vizuri. Kuna nini?
Mheshimiwa, huyu ni mteja.
Eh.
Kaja kula. Kamaliza kula. Namdai hela, ananiambia nimuoneshe risiti.
Kauli mbiu ya nchi yetu nasemaje? Ukinunua kitu aha.
Sasa ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kwani wewe ndugu yangu kabiashara kako naendeshaje?
Aha. Sasa mwenyekiti, kuna sehemu na wai.
Na biashara kangu
Kuna sehemu na wai.
Ah, subiri.
Kuna sehemu na wai.
usiondoke bwana, kaa hapa. Mheshimiwa, sikiliza.
Eh. Kuna sehemu na wai.
Hii ni biashara ndogo ndogo. Risiti anaitaka.
Unajua bei ya shati? Unajua bei ya shati?
Subiri. Risiti anayoitaka anataka ya TRA. Sasa hapa kuna mapato gani ya kumpa biashara ya TRA? Kama sio utapeli.
Mwenyekiti, wewe ni serikali.
Mimi ni serikali, mimi ni serikali.
Hizi ni biashara.
Tena nimeacha ofisi yangu.
Hizi ni biashara.
Mimi nimeacha ofisi yangu.
Hii ni biashara.
Hii ni biashara kama biashara nyingine.
Mwambie alipe risiti. Mwambie alipe risiti.
Ndugu yangu, kila siku nakwambia haya matatizo yako. Usiendeshe ka biashara bila kaleseni. Kalisiti kanatakiwa. Eh? Sasa kalisiti, unajua
Zabiru.
Niambie mzee wadudu.
wengine wana akili mbovu.
Umeanza naye wewe.
Hamna shida, hamna shida.
Wengine wana akili, wengine hawana akili. Hata kabwana ili kakupe kahela kako, mpe kalisiti.
Leta nikupe keshi.
Ndugu yangu, tunaongea kila siku. Kahela kwanza ngoja.
Leta risiti.
Umetumia shilingi ngapi?
Hapo 1,000.
1000.
Eh.
1000.
Kodi ya serikali pale 300.
Ndugu yangu, utapoteza kahela kako. Inatakiwa na kamashine.
Mama Koko, hebu jiandae ukatafuta ile risiti kwa sababu tumeshaanza
Ngoja, ngoja.
Sasa wakati nyinyi mnajiandaa na wakati mheshimiwa unaelewesha, nawai.
Subiri, subiri. Ah, subiri kidogo. Ah, subiri dakika moja, dakika moja.
Nawanyosha hapo moto. Ananifaa. Yaani anavuta elastic, anavuta elastic.
kumbe bwana wewe ni mtu wa TRA.
Leta.
Mheshimiwa mwenyekiti.
Sasa mwenyekiti.
Sasa ndugu yangu, sasa njoo kwanza.
Eh.
Njoo kwanza. Sasa ndugu yangu Makuranya, sasa aka kabwana nimeongea nako vizuri.
Yeah.
Ili kasikupeleka kwenye kaserikali. Bora mmalizane. Umeona? Bora mmalizane. Kaache kaende, usikape kalisiti na wewe kasikupe kahela. Sawa bwana, kaache kaende. Ndugu yangu wewe unaonaje? Katakushtaki alafu utaenda kulipa utakaa jela.
Nimemwona kwamba anafanya kwenye kazi ka TRA.
Mheshimiwa, hata sana kama unakuwa sumbufu sana mheshimiwa.
Nakwambia, yani sasa
Siku nyingine usiwe unamshikashika mtu hata usijue. Haya. Una siku njema. Mheshimiwa, bye bye. Bye bye.
ndugu yangu, unaona sasa? Unaona matatizo hayo? Unaona matatizo ndugu yangu?
Kesho naenda kukata mimi.
Nakwambiaje? Kila siku nakwambia kalisiti ka muhimu.